Nikushukuru sana kwa kuendelea kufuatilia Informative TV, na tuko hapa kwa ajili ya kukufanya wewe Mtanzania ambaye haupo katika maonyesho haya uweze kufuatilia na kupata taarifa kutokea hapa Informative TV. Mimi ni Albert Kilala na sasa nipo katika banda la Tembo Cement. Ushasikia majina mengine lakini sasa leo nakutambulisha kwako Tembo Cement katika maonyesho haya ya elimu. Kwa nini wako hapa? Wenyewe wanatengeneza simenti, inakuwaje wao wako hapa katika elimu? Tafadhali ndugu, habari yako? Habari yako?
Salama kabisa.
Majina yako tafadhali?
Rioba Nyamuhanga ndo majina yangu.
Ndio. Ndio.
Niko hapa kwa ajili ya kuonyesha kutangaza product yetu ya Tembo Cement. Sisi kiwanda cha Mbeya Cement kiko Mbeya, na hapa mbele kuna malighafi ambazo
Kwanza nyinyi mnatengeneza simenti. Kuna uhusiano gani kati ya Mbeya Cement na elimu? Mtazamaji anasema maonyesho ya elimu, nyinyi inakuwaje simenti ziko hapa?
Okay, cement na elimu, uhusiano uliopo ni kwamba elimu, kuna majengo kwanza kwenye elimu, na majengo yanajengwa na cement.
Ndio.
Na mwaka jana tuliweza kuzalisha simenti ambayo ilikwenda kujenga vyuo vya VETA nchi nzima. Kwa hiyo ndio maana leo kulipokuwa na hili tamasha la elimu, na sisi tukaona lazima tuje. Na ukiangalia hata kwenye mabango, lile bango kubwa kuna nembo yetu ya Tembo Cement Kama wadhamini.
Aha, kama wadhamini. Yaani ndio nataka uje hapo.
Yes.
Nikushukuru sana mheshimiwa mdhamini kwa kutufanya tuwepo hapa kwa udhamini maonyesho haya.
Ndio.
Twende kazi sasa, tuambie hapa kuna kitu gani? Tupeke mpaka mwisho, peleke haraka sana, tuna dakika 3 na wewe.
Haya. Kwa hiyo kwa haraka haraka hapa tuna malighafi. Hizi ni malighafi zilizopo. Kwa hiyo nitakwenda kuonyesha mchakato mzima wa utengenezaji simenti.
Ndio.
Kwa hiyo kuna malighafi hizi mwanzo ziko tatu. Haya ni mawe, huu ni udongo wa mchanga, huu ni udongo mfinyanzi.
Ndio.
Kwa hiyo malighafi hizi tatu huwa zinachukuliwa zinapelekwa kwenye kinu kwa ajili ya kusagwa. Zikisagwa tunapata raw meal au unga ambao tunaouona hapa sasa.
Aha, kwa hiyo unga huu ni mchanganyiko wa vitu hivi vitatu.
Vitatu vimesagwa.
Aha.
Kwa hiyo baada ya kusaga tunatakiwa tupeleke tukaupike sasa au kuchoma huu udongo ambao ni hii raw meal.
Ndio. Ndio.
Haya ni makaa ya mawe ambayo yanatusaidia sasa kutoa joto kuchoma, lakini pia tunatumia mapumba ya mchele.
Aha. Ndio. Aha.
Kwa hiyo tunachoma huu unga kwa kutumia makaa ya mawe na mapumba, tunapata hii malighafi inayoitwa klinka sasa.
Hii kwa kutumia, kwa klinka inatokana na hii hapa.
Yeah, inatokana, yes, ikishachomwa ndio tunapata klinka.
Ikishachomwa. Mchanganyiko huu unapata hapa, ikichomwa unapata klinka. Safi, naanza kula mimi mtaalamu.
Yes. Kwa hiyo baada ya kupata hii klinka ni cement karibia 95%.
Ndio.
Isipokuwa sasa tunapokwenda sasa kuisaga tunahitaji tuiongezee gypsum. Hii gypsum inaisaidia isigande haraka, inampa mtu nafasi ya kufanya kazi masaa mawili matatu.
Okay.
Kwa hiyo tunachukua hii klinka tunaipeleka kwenye kinu, tunaongeza na gypsum, tunaongeza pia na pozolana.
Ndio.
Kwa hiyo tukishaviongeza vitu vitatu vinasagwa kwenye kinu, inatoka simenti tayari ambayo unayoiona hapa mbele. Hii ni simenti tayari inakwenda, hiyo ndio Tembo Cement yenyewe.
Aha, hiyo ni tayari cement. Hiyo ndio Tembo Cement. Sawa.
Ndio. Kwa hiyo tayari hii inakwenda kwenye kihenge, ikishatoka kwenye kihenge basi inakwenda kwenye mifuko, inapakiliwa kwenye magari, inakwenda kwa wateja.
Aha. Aha.
Simenti inakuwa imeishia hapo.
Kwa hiyo kumbe Tembo Cement ni mchanganyiko wa product hii na hii na hii, itapitia kwenye, tunapata mchanganyiko huu, itapita kwenye moto wa aidha pumba au nini, baadaye tunapata klinka, klinka tunachanganya na gypsum, mzigo umetokea cement tayari.
Itasagwa, yes. Itachomwa. Mzigo umeshatoka tayari kwenye magari, nenda kwa wateja.
Haya, mtazamaji, ungejua wapi kama usingekuwa unatazama Informative TV? Endelea kupata taarifa kupitia Informative TV kwa sababu ni TV yako pekee ya masuala ya elimu. Tuambie sasa, hii product yenu inapatikana wapi na wapi?
Product yetu iko Tembo Cement, iko maeneo mengi.
Tembo Cement.
Ipo karibia nchi nzima. Kanda ya kusini, Dodoma, Songea, kuja Morogoro, maeneo yote hayo inapatikana.
Sawa. Chukua nafasi basi kuongea na Watanzania wanaofuatia na kutumia, wanaoenda kujenga, wasisitize kwamba simenti ya kutumia ni Tembo Cement.
Watazamaji wote wanaoniangalia, simenti nzuri ya kutumia ni simenti ya Tembo Cement. Tunayo Tembo Faster Plus 32.5, lakini pia tunayo Tembo Superset 42.5. Ni simenti imara. Kwa hiyo kama una ujenzi, hebu ichangamkie Tembo Cement kwa ajili ya ujenzi.
Hizo aina mbili ya Tembo Cement, Hiyo ya kwanza uliyoitaja na ya pili, tofauti yake ni nini, inatumika wakati gani na wapi?
Okay, matumizi yake 32 inatumika kwenye kuchapia, inatumika pia kwenye road stabilization. Sasa Kiswahili chake hapa Yes, kufanya barabara hiyo imara.
Kufanya barabara hiyo imara.
Lakini pia kwa upande wa 42 inatumika kwenye majengo, kwenye madaraja ndiko inakotumika hii 42, na pia hata matofali unatumia hii 42.
Sasa mimi mwananchi wa kawaida naenda kununua simenti, najua sasa kama hii ni ya kuchapia na sio ya matofali na hii ni ya madaraja na kadhalika.
Okay, kwa mteja wa kawaida, mfano simenti 42, unajua kabisa 42 inasimama kuonyesha nguvu ya simenti. Kwa hiyo 42 ni simenti ambayo unajua ni kwa ajili ya, itakuwa ni kwa ajili ya matofali, ni kwa ajili ya pia heavy buildings, majengo makubwa.
Aha. Nikitumia vinginevyo ya 32 nikatumia kwenye simenti tofali haliwi.
Maana yake litakuwa, isipokuwa kuna haja utabadilishe, utakiwa ubadilishe ratio sasa za mchanga. Lakini pia uwezi ukatumia 32 kwenye daraja, uwezi ukatumia 32 kwenye gorofa, haitumiki.
Mimi mtaalamu wangu nakupa challenge. Njoni mtuambie sisi tunaojenga. Bila nje ya hapo tunajikuta tunatumia simenti hii sio. Haya, tukubaliane kuna hizo simenti mbili. Ili iwe 42 iwe 32. Kitu gani kinaongezwa kiwe 42 na nini kinapunguzwa kiwe 32?
Okay, kwa hiyo utofauti wake upo kwenye klinka.
Clinker. Aha.
Klinka ikiwa nyingi inakwenda kwenye 42, lakini kuna sehemu ikipungua sasa, ikipunguzwa inakuwa 32.
42. Ndio. Na 32.
Yeah.
Aha. Kwa sawa, mimi nikushukuru kuongea nawe, ni kabisa elimu ulionipa, pia mtazamaji wetu anaofuatilia amepata elimu hiyo. Naomba nikushukuru sana kuwa na wewe na tunakushukuru nyinyi kuwa wadhamini wetu ambao tumewezesha sisi waandishi wa habari na taasisi zingine kukutana na kufanya maonyesho yatokee. Asante sana. Mtazamaji, nikushukuru sana. Bila shaka unaendelea kupata hii elimu. Endelea kufuatilia elimu hii ya kutosha. Sisi tutajipanga na Tembo Cement kuhakikisha kwamba mnapata elimu ya kutosha kujue 32 42 unapojengea na ujue matumizi pa kutumia. Nifuate banda jingine kupitia Informative TV.
Informative TV, we believe in knowledge.